Mwenyezi Mungu kwa sababu ya huruma zake we are not consumed. In fact, hiyo ni Lamentations chapter 3. Kwa sababu ya neema zake Mwenyezi Mungu, rehema zake Mwenyezi Mungu, we are not consumed. Hebu soma baadaye Lamentations chapter 3. We are not consumed. Kuna mambo mengi sana ambayo yangetuconsume. Kuna mambo mengi sana ambayo yangetumaliza. Unajua, kuna mambo mengi sana tu ambayo yangeharibu maisha yetu, lakini Mwenyezi Mungu kwa sababu ya huruma zake akasema hapana, we are not consumed. We are not going to be consumed. Amen. Na hii ndiyo declaration ambayo nataka kila mwanaligi uweze kuifanya asubuhi ya leo. Unanipata vizuri? We are declaring and decreeing ya kwamba unajua huruma za Mwenyezi Mungu ziko juu yetu, neema ya Mwenyezi Mungu iko juu yetu, na we are not going to be consumed kwa sababu tunajua sana ama kwa sababu ya mambo mengine. No, we are not going to be consumed just because ya huruma za Mwenyezi Mungu. Korona mahali ambapo imefika haitakuumiza, haitaniumiza, haitatupeleka vibaya. Yani Mungu anaanza kufanya mambo upya because of his grace. Labda mambo yangekuwa mabaya zaidi, lakini kwa sababu ya huruma za Mwenyezi Mungu hata ruhusu korona hii iendelee kutuhangaisha na ituharibie maisha. Mimi ninataka niamini kuna mahali ambapo panaenda kufika. Who knows, maybe very soon. Na huruma za Mwenyezi Mungu zinaenda kunena. We are not going to be consumed. Wewe, you are not going to be consumed. Ni kwa sababu ya huruma hizi zake Mwenyezi Mungu. Tunafanya Galilaya Declaration katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, tunatangaza na tunakiri ya kwamba we are not going to be consumed kwa sababu ya huruma zako Mwenyezi Mungu, kwa sababu ya neema yako Mwenyezi Mungu. We decree and declare that we are not going to be consumed katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mwenyezi Mungu, neno hili katika kitabu cha Lamentation linasema ya kwamba ni kwa sababu ya upendo wako, ni kwa sababu ya huruma zako, ni kwa sababu ya rehema zako, then we are not consumed. Labda hatungefika umbali huu kama taifa, kama wanaligi ya washindi, hata kama Milele FM, hata kama Media Max, hatungefika umbali huu, lakini kwa sababu ya huruma zako we have not been consumed, na ndio maana tumefika umbali huu. Tunatangaza na tunakiri ya kwamba tuko katika ligi ambayo haitakuwa consumed. Maovu ya shetani hayatatuconsume, magonjwa hayatatuconsume, corona haitatuconsume, umasikini hautatuconsume, confusion haitatuconsume, depression haitatuconsume. Ni kwa sababu ya huruma zako na tunazipokea leo hii. Pokea, pokea huruma za Bwana, pokea huruma za Bwana. I decree and I declare that you are not going to be consumed and you are a winner. Pokea katika jina takatifu la Yesu Kristo aliye hai. Kila mmoja na aseme amen and amen and amen. Indeed, huyu Mungu ni mwaminifu na ni mwema na anatenda mambo ambayo ni mema.